Kwa mujibu wa Kisai, ni lazima mzee Aquino akufe ndipo amiliki kiti cha uongozi. Sasa mzee mwenyewe ndiye huyu huku kazinduka, mwamba huyu hapa watamkoma. Ila kwa kutazama, hata kama huna macho, huu mguu wenye ndula kubwa nyeupe pamoja na hijabu nyeusi, bila kusahau kuna kitenge ndani yake, ni mguu wa nani kama sio Mama KP? Anyway, inawezekana si Mama KP. Mbona mzee amestuka sana alipomtazama? Huu mguu nimeona kama wa kiume hivi. Well, ipo hivi, huyu anayemuuguza si mwingine, nina hakika ni Mama KP original kabisa. Imagine tokea mchana mpaka usiku huu huyu mama hajarudi nyumbani. And kama unaamini kwamba huyu anayemuuguza mzee Aquino ni house girl na sio Mama KP, fact nitakupatia hapo mbele. Like video hii kisha finya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then turn on notification bell kupata info on time. Malizia kwa kushare video hii punde baada ya kuitazama mpaka mwisho, na usisahau kuacha komenti yako baada ya kukupatia concept kadhaa. Baada ya kusema hayo, sasa twende kazi. Maswali ni mengi. Huyu aliyewapiga picha Zebu na house girl ni nani na dhumuni lake ni lipi, na alianza kumfuatilia nani au anamfuatilia nani zaidi? Ingawa Kisai aliahidi kumsaidia Nora punde baada ya kukubali kufunga naye ndoa ya mkeka. Hujapata wazo kuwa hiyo picha ambayo imepigwa au picha ambazo zimepigwa zina msaada mkubwa kwenye location fulani? Lakini pia huyo mpiga picha amekaa wapi kiasi cha kushindwa kufuatilia gari la Zebu na house girl wakiwa wanaondoka, ingawa mathematical calculation inasema binamu anapaswa kuuawa. Haitoshi, kwa nini house girl aonekane na mavazi tofauti ikiwa ni ishara ya kijasusi? Na je, ni wapi picha hizo zinaenda na ni kwa mlengo gani? Na tena kwa nini wakiwa wanaondoka waiache simu? Wow, relax, hapo mbele jibu lako utalipata. Concept yetu ya tatu, KP ameshafahamu kuwa Nora anaenda kufunga ndoa ya mkeka, ingawa Zebu hakutamani KP kulifahamu hilo. Sasa unadhani KP akivuta phone akampigia Zebu majibu yatakuwaje? Na vipi kama KP akawasili nyumbani kujionyesha pasipo kumjuza Zebu? Na kama Kate akaokolewa for the second round, je, huko nyumbani kwa mama KP ambapo kesho asubuhi kuna ndoa ya mkeka, akionekana yu hai, mipango ya ndoa haiwezi kuharibika? Perfect. Before tusonge kwa deep analysis, kwanza ni kujuze dhumuni la video hii. Karibu Kibox Media, I'm Timothy. Video hii itakujuza mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video. Pili, itakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii kwa niaba ya wengine. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha yaliyopo kwenye jamii zetu kupitia matukio yaliyopo kwenye series. Hivyo nifuatilie mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi na kunaweka ubongo kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata kwa kasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, twende kazi. Tukianza na concept ya picha ambazo house girl na Zebu wamepigwa, hapa kuna mambo kadhaa. Moja, dhumuni la house girl kubadili mwonekano wake ni kuepuka kujulikana, ambapo kama kukatokea lolote lenye ushahidi likimuonesha yupo na Zebu wakizungumza, basi utetezi utapatikana. Hivyo utetezi mkubwa ni pale ambapo house girl atasema yule aliyekuwa anazungumza na Zebu ni pacha wangu, na Zebu atasema hivyo hivyo kwa mlengo wa kusema anataka amtafute mfanyakazi mwingine kwa sababu amezungumza na pacha ili kujua tabia halisi za dada wa kazi, ili kuona je, anawezaje kuhusishwa na matukio hayo mazito. Na hii ina ushahidi tosha ambapo namna nguo ambazo aliondoka nazo house girl nyumbani na hizi ambazo amezivaa huku ni tofauti kabisa, na Nora aliziona nguo zile, hivyo kuna ushahidi tosha ya kuonesha kwamba yule mtu ambaye alikuwa akizungumza na Zebu ni pacha. Pili, sababu za picha hizo kupigwa zinatumika wapi? Safi, ipo hivi. Picha hizo zinakuja kutumika katika kumpakazia kesi house girl na Zebu kuwa wao wanahusika katika kuandaa mpango mkakati wa matukio mazito yanayoendelea hapo nyumbani, kwa sababu kama kuna mfuatano wa picha kutoka nyumbani ambapo house girl aliondoka na nguo tofauti na amefika huku kwa Zebu akiwa na nguo tofauti na muhusika mwenye kuchukua picha akazichukua vizuri pasipo kukosea, manake matukio yatalenga mlemle. Kwa dhumuni la Kisai, anajua mzee lazima atapoteza maisha kwa sumu ile ambayo alipewa, licha ya kujua kuwa alishapewa antidote. Hivyo kesi hiyo ina ulazima mkubwa kumtupia house girl ingawa hajui. Sio kama mnanielewa hapo. La sivyo, basi dhumuni la picha hizi ni kufuatilia nyendo za Zebu kwa kina pamoja na nyendo za house girl. Sasa concept ya muhimu, huyu aliyewapiga picha ni nani na alianza kumfuatilia yupi kati ya Zebu na house girl mpaka kufika hapo? Hivyo kama house girl alikuwa wa kwanza kufuatiliwa, basi mjongeo wa picha zake kuanzia mwanzo mpaka mwisho unakuwa umenyooka, hivyo hawezi kunyofoka kwenye trap ya Kisai. Na mlengo wa kuiacha simu ile ni kujenga ushahidi ya kuwa Holmes kuondoka na simu. Je, ni mimi yule kweli? Jibu ni hapana. Patamu hapo. Kibaya zaidi, appointment ilishatolewa Zebu auawe, hivyo ni lazima KP atampigia simu Zebu kumjulisha kuwa upo hatarini kuuawa, hivyo jichunge, akiwa anamwamini. Na muda huo sasa taarifa kuhusu Nora kufunga ndoa ya mkeka inatolewa na kumwacha Zebu mdomo wazi. KP amejuaje? Huku wasiwasi ukimjaa na akiahidi kulimaliza jambo hilo kwa muda mwafaka. Je, itakuwa possible kweli ingawa na yeye yupo matatizoni? Ni mpango upi ambao utafanyika mpaka ndoa isifungwe na yeye kama Zebu akawa salama? Na kwenye majira hayo hayo ya ndoa ya mkeka, Keta anakuja and nafikiri KP atamueleza Zebu juu ya formula nzito, huku akihofia usalama wa wageni waalikwa hasa Keta. Na punde baada ya Kisai kumwona Keta kwa mara nyingine, atahisi ni jini, kigagula au kibwengo, mbona hakufi huyu mtu? Na kwa kuwa wanajua mpango mzima unachezwa na watu wa siri, basi uwezo wa kumdhania mama ndiye muuguzi wa baba haupo kwa sasa. Hivyo usalama wa Keta na Zebu upo mikononi mwa KP na Pablo. But huruma yangu ni pale ambapo Zebu atalindwa huku akimsaliti KP. Na kitu kingine, sina hakika kama ndoa itafanyika pasipo mzazi au wazazi. Yani katika funga ndoa ya mkeka, hakuna ndoa ambayo inafungwa na kijana na binti pasipo wazazi, hata kama wadhamini watakuwepo, lakini lazima wawe wametumwa na wazazi. Hivyo hapa ndoa hakuna, sijawahi kuona tokea dunia ianze ndoa kufungwa pasipo wazazi, labda kwa makabila tofauti na mila zao ni kiboko, ila kwa hapa nyumbani Tanzania, kwa mzee Aquino lazima mama ahusike, na asipohusika ndoa haipo. Je, mama atakubali ndoa ipite ingawa mme wake haonekani, hata kama Kisai ni matope? Hustuki kuhusu hilo? Na mbona Nora amekuwa mpole ghafla mwenye kujua jambo fulani? Hii inatupatia picha fulani akiwa hapa nje hajazungumza zaidi kusema ndio, ndio, tunapaswa tuwe makini sana. Tukija kwenye concept ya mtu ambaye anahusika na kumuuguza mzee Aquino, nimesema anaweza kuwa ni house girl. Kwa sababu gani? Ukitazama kipindi house girl anazungumza na Zebu, kiatu ambacho alikivaa ndicho kiatu ambacho tunakiona hapa akiwa anaingia humu ndani. Hebu tazama kwa umakini, sijui kama mnaona hapo. Yes. Kwa hiyo inawezekana huyu anayemuuguza ni house girl na sio mama KP, na ndio maana mzee amestuka. Sijui kama nielewa hapo. Yes. Na kama ni kweli huyu ambaye anamuuguza mzee Aquino ni house girl, maana yake Zebu kuweza kushinda plani alionayo ya kumiliki kampuni ni ngumu sana. Hawezi kuwa kiongozi. Directly ni kwamba lazima KP aje amiliki hiyo kampuni, kwa sababu anachokifanya house girl ni kujisafisha ili kutengeneza njia nzuri na kuja kumweleza uhalisia wa mambo yote ambayo yanaendelea. Sasa kazi ipo kwa Zebu, maadui wapo wawili, atafanyeje? Nadhani mpaka hapo umenielewa vyema sana. Then tumalizie concept za mwisho kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda. Kwanza, akili ambazo KP anazitumia kwenye kuchakata mafumbo ya mathematics ni moja kati ya vitu ambavyo vinaboresha series na kuvutia sana. Pili, Kisai anakera basi tu. Hii ndio maana hakuna mpango ambao amewahi kupanga akashinda, ila unafiki wa Zebu atakuja kukosa hata hela ya kujaza mafuta kwa gari. Ipo siku kitamramba. Tatu, hisia za Pablo zinaonyesha uchungu sana, yaani hawa raia kwa namna ambavyo wamefinywa huko mbinguni wana historia ya kusimulia.
Ila kuna hii concept zingatia sana. Huyu mwamba wa mkate ameachwa akiwa anaendelea kula na hajafungwa kamba. Je, hawezi kutoroka baada ya kuchapa mkate? Finally, kwa mtazamo wako, Mama KP ndiye muuguzi wa mgonjwa au kuna mwingine? Na mbona kama kuna pigo za kiume halafu ngumi za kike? Timothy nipo hapa, drop comment yako yenye maoni stahiki. Wanafamilia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata haisomeki, haieleweki. Wakati sehemu ya kuedit ipo, basi edit ili comment yako ing'ae, la sivyo ikikaa kama kamzimu itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa kama adili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.